Kwa mazoea ambayo watu wengi walikuwa wameyazoea ya kuona nikitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mtoto Yunis Ogot kutoka kijiji cha Bukama, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ikitokea nimekaa muda mrefu bila kuona updates hizo, basi wamekuwa wepesi sana wa kuulizia mbona siku hizi hatuoni. Sasa nami kwa hitaji la moyo wenu watazamaji wa BMG Online TV, baada ya miezi kadhaa nimerudi tena hapa Bukama. Mara ya mwisho nilitoa taarifa ikimuonesha mtoto Yunis akiwa ameanza shule. Sasa kama tunavyofahamu, mwezi wa 6 huwa shule zinafungwa na kunakuwa na mitihani ya kupima madaraja mbalimbali ya uelewa wa wanafunzi kila walichojifunza. Basi nitawapa updates kidogo tu kuhusiana na hilo, halafu tutazungumza mambo mengine kutokea hapa Bukama. Mimi naitwa JB Pazo. BMG Online TV ndo ambao unaitazama. Mara zote nimekuwa nikifika hapa Bukama kukuletea story ama simulizi kuhusiana na mtoto Yunis. Si kwa sababu mimi napenda sana kufanya hivyo, lakini ni kwa sababu yako wewe ambaye unatazama. Naweza nikasema nikae hata miezi 3, miezi 6, lakini simu zinakuwa nyingi, comment zinakuwa nyingi, mbona hatumuoni mtoto Yunis, hatumuoni mtoto Yunis. Basi inanilazimu kurejea tena kwa ajili ya kukuletea simulizi kuhusiana na mtoto Yunis. Huu ni mwezi wa 7, mwaka tumeugawa katikati tayari, tunaelekea kutafuta mwaka 2025. Ubarikiwe popote pale ulipo ambapo unaitazama BMG Online TV. Karibu tena tusikilize simulizi kuhusiana na mtoto Yunis. Yunis, mambo?
Poa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hujambo?
Jambo.
Yunis, kwa wale ambao hawakufahamu, nataka kujitambulishe mwenyewe. Wewe unaitwa nani? Unasoma darasa la ngapi?
Naitwa Yuni, nasoma chekechea.
Wow, shule yako inaitwaje?
Santa Karoli Lwanga.
Shule ya Santa Karoli Lwanga. Unasoma chekechea. Sasa Yunis, nimeambiwa kwamba mlifanya mitihani darasani. Ni kweli mlifanya? Haya, utatuambia matokeo yako yalikuwaje eti? Mwalimu wako wa darasa anaitwa nani?
Madam Eliza.
Madam Eliza. Hongera sana Madam Eliza popote pale ulipo kama unaitazama BMG Online TV. Msalimie madam kwanza hapa, anakutazama kwenye video.
Shikamoo.
Madam atakuwa ameitikia, lakini kwa niaba yake, haya, asante sana. Sa Yunis, mlifanya mtihani. Hivi darasani mnasoma masomo mangapi?
Matatu.
Somo la kwanza,
Kuandika,
somo la pili,
kusoma,
somo la tatu.
kuhesabu.
Kuandika, kusoma na kuhesabu. Ulikuwa ngapi darasani?
Wa kwanza.
Kweli? Kati ya wanafunzi wote? Mko wengi darasani? Mko wangapi? Mnafika 20? Wangapi?
6
Darasa zima? Mko 10 na ngapi?
Na 2.
12. Yuni anawasahau. Haya Yuni, sasa Yuni, sasa hivi una miaka mingapi?
5.
Miaka 5. Hongera sana, umeanza shule una miaka 5 eh? Safi sana. Hivi kuna yule mama mwingine ambaye alikutokea, anaitwa nani?
Bikira Maria.
Bikira Maria. Aha, yule ni mama ambaye alikutokea. Ehe, na yule mama mwingine aliyekuzaa anaitwa nani?
Agi.
Anaitwa Agnesi. Una bahati Yuni, una mama wawili. Una mama Agi na mwingine anaitwa mama nani?
Bikira Maria.
Wote ni mama yako. Na unawapenda. Kwani Bikira Maria alipokutokea ile siku unakumbuka chochote? Umeshasahau? Aliwaambia watu ujumbe gani ambao alikuambia uambie watu?
Sali.
Tusali. Kwa hiyo mama alikutokea usiku ukiwa umelala. Aha. Bado hajarudi tena? Anarudi kukutokea?
Rudi.
Alirudi akakutokea tena?
Ukawa unamuona? Haya jamani, yaani natamani kama tungekuwa tunafanya hiki kipindi live ili muwe mnauliza maswali mengine Eunice anawajibu mwenyewe. Sasa wakati mwingine mimi labda naishiwa maswali. Haya Eunice, baadaye utatuletea makaratasi yako ya shuleni tuone. Haya sawa. Na afu leo mbona hujawaombea watazamaji sasa wa BMG? Leo hujawaombea kabisa. Unatamani kuwaombea?
Tawaombea.
Utawaombea baadaye, sio sasa hivi. Kweli? Si tungeanza na maombi. Tuombee watazamaji, kama kuna mtu anaumwa apone kabisa ndo aanze kutazama kipindi. Uko tayari? Haya, sasa Eunice anakwenda jamani kuwaombea. Hata nyie ambao mnatazama video hii mtabarikiwa. Haya Eunice, tuombe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunaosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingia hatarini. Ee Bikira mtukufu na mbaraka, kwa jina la Baba na Mtakatifu. Amen.
Mtazamaji, hii ni ibada kamili. Sasa tumezoea, unajua hakuna ibada ambayo haina sadaka. Mara zote sijawahi kuambia chochote kuhusiana na mtoto Eunice, lakini sisi kama BMG Online TV, siku nyingine nikirudi, mtazamaji unayetazama, basi kama una sadaka nitaileta kwa niaba yako. Andaa sadaka yako baada ya kipindi hiki, nitakwambia namna ya kuiwasilisha, na kwa niaba yako nitaileta hiyo sadaka mimi mwenyewe. Eunice ametuambia anasoma, tunaweza kufanya kitu kwa ajili yake. Tunaweza kusema kwamba sasa watazamaji wa BMG tunamnunulia labda viatu, ama tukamnunulia daftari za shuleni, au tukamnunulia hata sare za shule. Hivi unavaa shuleni, unavaa nguo hizi au una sare za shuleni? Unavaa sare za wanafunzi wengine? Aha, sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema tutoe kidogo au track suit tukamnunulia Eunice ikawa kumbukumbu. Sio tu tunafika hapa kila siku anatuombea, tunamhoji, halafu hatufanyi kitu. Basi hiyo mimi naiweka, ni ahadi ambayo naiweka mimi kama GB Pazo kutoka BMG Online TV, na kushirikisha na wewe ambaye unanitazama mtazamaji, na siku zote umekuwa ukimfuatilia Eunice. Tunaweza tukasifanya kitu kimoja. Awamu hii tunaweza kufanya kitu kwa niaba yenu, kwa yule yeyote ambaye anaamini, kwa niaba yenu mimi ninaweza nikasema kwamba ninaweza kukusanya chochote ulicho nacho, halafu nikirudi Bukama kwa awamu nyingine, basi nikamletea Eunice mahitaji ambayo tutakuwa tumekubaliana, kama ni viatu, kama ni sare za shule, au kama ni chochote, zawadi yoyote ambayo unahisi. Na nimeamua awamu hii zoezi hili nilifanye mimi mwenyewe, lipitie kwangu, nije niwakilishe, na utabarikiwa popote pale ulipo. Sasa naamini ya kwamba hili utalipokea vizuri, kwa sababu Eunice, ukiachilia mbali hii karama ambayo ameipata, pia ni mtoto na ni mwanadamu kama sisi, tunaweza kufanya kitu juu yake. Ametuambia anasoma. Sasa kama anasoma, basi tufanye kitu juu yake, na naamini kwamba tutabarikiwa. Naamini tutabarikiwa. Ni wazo ambalo limenijia hapa hapa, sijawahi kufikiria kitu kama hicho siku zote, zaidi ya miaka 3 nadhani nakuja hapa Bukama, lakini this time nimeona naweza kufanya kitu. Kama ambavyo wengi mmemfahamu Eunice kupitia BMG Online TV, basi pia kwa hilo pia linaweza likafanyika kupitia BMG Online TV. Nikakusanya chochote kitu ambacho utakuwa umewiwa kukituma, alafu nikaja nacho hapa nikakiwakilisha kwa niaba yenu. Bila shaka Mtabarikiwa, mtabarikiwa sana. Mzee Julius Ogoti, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Siku nyingi sana hatujazungumza na wewe mzee. Eunice anataka akacheze. Haya, nenda ucheze muda huo basi, wakati naongea na baba.
Tutakuita tena
Tutakuita bado. Unaenda kucheza wapi?
na wenzake tu
Kule.
Na wenzako?
hapa.
Marafiki zako wamekuja? Haya, nenda mcheze basi. Kwani unataka simu tena ukacheze game? Unataka simu? Unataka ukacheze game? Haya, Eunice ni mpenzi wa kucheza game, ana game zake huwa anacheza. Haya, nenda ucheze na wenzako. Marafiki zake tayari wako pale washafika. Njoo msalimie basi watazamaji wa BMG na nyie. Njoo muwasalimie.
Njooni tu na eti nyie njooni.
Njoo muwasalimie hapa watazamaji. Njoo muwasalimie watazamaji. Kila mtu anajitambulisha jina, anasalimia.
Kwa majina naitwa Ellen Julius, natokea Bukama.
Sema mbarikiwe.
Mbarikiwe.
Amina. Na wewe?
Sifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Christina Julius Fabian, natokea Bukama.
Huyu ndo Yuni anamfuata.
Mbarikiwe. Huyu Yuni amemfuata. Huyu ndo alimwachia titi Yuni.
Huyu ndo alimwachia kiti.
Haya, na wewe?
Kwa majina naitwa Sharon Nespori, natokea Bukama.
Huyo ni mtoto wa jirani.
Mtoto wa jirani huyu, mbarikiwe.
Mbarikiwe.
Amekuja kucheza na Yuni. Haya, huu ndo upendo jamani. Sawa, tutazungumza na mzee Julius Fabian Ogoti, atatusimulia kidogo mawili matatu kinachoendelea kutokea hapa kijiji cha Bukama.
Wewe mara
Kwa mara nyingine mimi naitwa JB Pazo. Sasa ni kuache umsikilize mzee Julius Ogoti atuambie kinachoendelea hivi sasa. Ni muda mrefu hatujarudi hapa, lakini kwa kutekeleza pengine matakwa yako mtazamaji ambaye umekuwa ukitamani kujua nini kinaendelea kutokea hapa Bukama, basi nimefika. Tutamsikiliza mzee Ogoti, atatupa updates kidogo, huduma inaendeleaje, halafu tutamaliza kipindi chetu. Karibu sana.
Asante. Ndio. Sawa. Labda nianze kwa kujitambulisha tena, japokuwa watu wengi wameshaniona.
Kwa faida ya wageni.
Kwa faida ya wageni. Mimi kwa majina naitwa Julius Otieno. Babangu mzazi anaitwa Mzee Fabian Ogot. Hapa tulipo ni kijiji cha Bukama, kata ya Kigunga, wilaya Rorya, mkoa wa Mara. Mimi ndiye baba mzazi wa mtoto Eunice. Yuni ni mtoto wangu wa 11. Ni mtoto wa 11, alizaliwa mwezi wa 11. Ni mtoto wa 11, lakini kuzaliwa akazaliwa mwezi wa 11, tarehe 11, saa 11 jioni. Tunapofuatilia tunamwachia Mungu kwa nini alichagua 11 11. Alafu ukiangalia hata maisha yake katika mimba amechukua miaka 3 akiwa tumboni. Ni jambo ambalo hata sisi bado tunajiuliza, lakini ya Mungu tunamwachia Mungu. Hayo ni ya Mungu, maana hatuwezi kupekua na tukaelewa kwamba Mungu alikuwa na makusudi gani. Lakini kutokana na matunda ambayo tunazidi kuona, Mungu alikuwa na makusudi kabisa ya kuwasaidia watu wa wakati huu. Hapa ni kwangu, na hapo kwenye hiyo nyumba ndipo alipotokewa mtoto Eunice na mama yetu Bikira Maria. Nakumbuka kabisa ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2020.
Ambapo lakini hii nyumba haikuwepo sasa.
Lakini nyumba hii haikuwepo.
Kulikuwa na nyumba nyingine.
Ilikuwa ni slope. Sasa baada ya kutuambia kwamba tumjengee kwa mawe, si unaona mawe yanaonekana, imebidi tufanye hivyo. Imebidi tufanye hivyo kwani alisema baada ya sisi kujenga kule parokiani, make mimi ndo aliniongoza mpaka tukaenda mlimani, akanionyesha jiwe aliloonyeshwa kwamba baba, tulipiga magoti hapa na mama yetu Bikira Maria, jiwe alilonionyesha ni hili. Mimi ndo nilibeba jiwe kutoka nalo mlimani Tukalileta hapa, ikachukua siku 3. Alipotokewa tena, nikabeba jiwe mpaka kanisani, karibu na kanisa letu. Akanionyesha mahali ambapo inatakiwa nyumba yake ambayo ni goroto lijengwe. Kweli ujenzi umefanyika. Ulipokamilika na sanamu ya Bikira Maria ikawekwa pale, alitokewa tena usiku. Alipotokewa usiku, alichoambiwa ni kwamba ile nyumba imejengwa kwa udongo, kwa maana ya kwamba matofali ya kuchoma. Matofali ya kuchoma. Sasa anataka nyumba yake ijengwe kwa mawe. Nina uhakika 100%, nilimwendea paroko wangu nikamwambia kwamba hii nyumba inatakiwa ijengwe kwa mawe, lakini hakunielewa kulingana na gharama ambayo ilikuwa imeshaenda. Paroko wangu alipokataa kujenga sasa nyumba ile kwa mawe, alielekezwa kwamba tumjengee kwa mawe hapa mahali pale ilipotokewa sasa kwa mara ya kwanza. Agizo lingine, aliitaka jiwe lile lionekane kusudi mtu anapopiga magoti anaweka mkono wake kwenye jiwe lile aliloonyeshwa, lakini lile jiwe lilifunikwa chini. Sasa inatakiwa lionekane. Basi ndivyo ilivyokuwa mpaka sasa hivi. Kitu ambacho nazidi kumshukuru Mungu ni kwamba, ndugu zangu, haya ni masuala ya imani. Imani kwa Mungu. Haya ni masuala ya imani kwa Mungu, sio imani kwa kitu kingine. Maana mtoto mwenyewe kwa vidole vyake anabariki yale maji, anayaombea. Tunatumia maji tu. Kingine alichoambiwa ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe. Hivyo vitu ndo tunatumia. Nyuma yetu huko hatuna historia hata ya uganga. Mimi babu yangu kizaa baba nimemuona kwa macho yangu kabisa, tumekula naye, alishatangulia mbele ya haki, lakini hakuwa mganga wa kienyeji. Babangu mzazi alikufa mwaka 84, hakuwa mganga wa kienyeji. Hatuna historia ya uganga katika ukoo wetu. Ukifuatilia hata ukoo wa mama yake Yuni, nao huko hakuna uganga. Kwa hiyo mambo haya yanahusu imani kwa Mungu. Bahati nzuri mpaka sasa hivi mtoto huyu nguvu hiyo bado anayo na bado anatokewa. Kuna mambo mengi sana ambayo bado tumeambiwa kwamba kuna muda wake ikifika basi tutaambiwa kwamba sasa tuweze kuyatoa. Nimeandika mengi sana. Nimeandika mengi sana na nimeyatunza. Kuna sister moja ambaye tumeambiwa jina lake, anaitwa Sister Teresia. Sasa huyu Sister Teresia hatujui kwamba yuko parokia gani au yuko nchi gani. Bado tunaambiwa kwamba tumuite Sister Teresia. Sasa huyu Sister Teresia hatujui yuko nchi gani, kiasi kwamba kama kuna sister anayeitwa Teresia au wako masista wanaoitwa kwa jina hilo, tunahitaji sister haje, maana kuna ishara ambayo atakapoonyesha tutajua kwamba ni yeye. Tumpe daftari hiyo aweze kuanza kutoa yale mafunuo ambayo tumeambiwa. Ni mazito sana. Kuna mambo matatu ambayo ni mazito mno. Tumeambiwa kwamba Sister Teresia atakapokuja kuna ishara itakayoonekana, tutamtambua kwamba huyu ndiye, hata kama watakuja masista wangapi, tutatambua tu hiyo ishara, na nimeichora. Kwa hiyo kitu ambacho nazidi kumshukuru Mungu ni kwamba bado wanaokuja kwa imani wanatumia haya maji na wanapona. Haya ni masuala ya imani na hakuna gharama kubwa. Tulichoonyeshwa ni shilingi 3,000. Japokuwa unakuta mtu akishapona anaweza akatoa hata shukrani zaidi. Tunazidi kutoa shukrani kwa wale ambao mtu ameshapona anatoa shukrani hata kwa mdomo kwamba jamani, mimi nimepona.
Sawa, naona kuna jua, tuhamie pale kwenye kimvuli eh?
Sawa.
Sawa, tuendelee eh?
Sawa.
Sawa mzee Ogot, hapo tuko sawa, jua lisumbui.
Hapa hakuna jua.
Ndio, tuendelee mzee wangu.
Make kuna wengine unakuta mtu ameshatumia haya maji amepona huko aliko. Kwa mfano mtu yuko Kenya. Make watu hapa Tulivyoelekezwa na mkuu wa wilaya, alituambia kwamba hapa ni masuala ya imani, tusiwalaze watu hapa, sio hospitalini. Mtu aje achukue maji, apate karatasi ya maelekezo, basi aendelee kutumia hayo maji. Watu wanaokuja bado tunawahudumia kama kawaida, kwa kuwa alielekeza kwamba tuwahudumie kwenye hiyo nyumba. Make zamani tulikuwa tunahudumia kwenye tenti. Sasa ilikuja upepo wa ghafla, ikabeba ile tenti, ikabamiza ukuta mpaka ukuta ikabomoka, lakini nimeijenga tena.
Kaona hawa hawataki kutoka huko.
Hawataki kutoka. Sasa ilibidi sasa tutii maagizo yake. Kwa hiyo sasa hivi pale alipomtokea mtoto humo humo tunawasaidia hapo hapo, tunawaonyesha hadi na pale alipotokewa. Kwa hiyo watu wanapokuja waje mpaka kwenye eneo la tukio. Maana kuna wengine tunasikia wanahudumiwa nje.
Hii kama hija sasa hivi
Tulikuwa na hija hapa mwezi uliopita. Kwenye jimbo letu tulikuwa na hija na watu walikuja wengi sana. Maana nakumbuka siku moja niliwahudumia watu hapa 240.
kwa siku.
Kwa siku. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Ijumaa watu walienda kwenye maandamano sehemu fulani, walienda kwenye hija mlimani. Lakini kesho yake niliwahudumia watu 302.
Walienda kwenye mlima upi?
Mlima ule ambapo mtoto alitokewa.
Walienda kule mlimani.
Walienda huko tangia asubuhi mpaka usiku saa 1. Sasa walipotoka huko walienda kanisani. Sasa kesho yake Jumamosi walikuja hapa watu 302. Niliwahudumia hapa. Yaani hapa pote palikuwa pamejaa watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa imani, imani inaponya kabisa. Tusiwe watu wenye mashaka. Ukija hapa uwe na imani, lakini usiwe na mashaka. Ukiweka mashaka, hata kupona kwako itakuwa ni kwa mashaka mashaka tu.
Watu wanatumiaje haya maji?
Haya maji kuna maelekezo ya namna zaidi sana. Kuna maelekezo pande mbili kuu. Tunawaelekeza watu kuyanywa haya maji kwa kuyachemsha. Unakunywa maji ya uvuguvugu mara 3 kwa siku, kwa siku 7. Tunawaelekeza watu kuyaoga haya maji kwa siku 7. Ni vema sana kuoga kila siku bila kuacha kwa siku zote 7. Na ni muhimu sana kuyaoga bila kutumia sabuni. Maana unapotumia sabuni inaonekana kwamba unasafisha uchafu wa nje. Kwa hiyo tunawaelekeza watu, unapooga jitahidi kujiombea, na wala sio kwa sauti, kimoyomoyo, ili kukuza imani. Anayejiombea kimoyomoyo anakuza imani kuanzia ndani. Kwa hiyo tunawaelekeza watu kuoga. Ni muhimu sana kuoga mara 2 kwa kutwa, asubuhi sana na jioni. Lakini wenye mapepo tunawaelekeza kuoga mara 3 kwa siku. Make mapepo wana tabia ya kumsubiri mtu kwenye kivuli. Anapokunywa haya maji unakuta yanahama, yanamsubiri kwenye kivuli chake. Kwa hiyo tunawaelekeza tena kumwaga haya maji kwenye kivuli baada ya kunywa. Na sasa katikati ya mchana tumeelekeza sana kwenye maelekezo yetu. Baada ya kufanya kuwahudumia watu wenye mapepo, na tukatambua kwamba kwa nini mtu mwenye mapepo ukimwagia maji ya baraka kwenye kivuli chake anabadilika. Ndio maana tunagundua kwamba kumbe unapomwagia mtu mwenye mapepo haya maji kwenye mwili wake yanahama. Lakini yanapohama yanaenda wapi? Yanaenda kwenye kivuli. Kumbe yanamsubiri pale. Sasa inabidi tena tunamwaga hayo maji kwenye kivuli. Sasa kabla hatujaanza kumhudumia mtu, tunahakikisha kwamba sisi tumetumia hayo maji kwanza. Tunayaoga, tunajimwagia ili tupate nguvu, ili yale mapepo yasije yakazunguka tena yakaturudia. Kwa hiyo kwa wote walio na magonjwa tunawaelekeza kuyanywa hayo maji kwa siku mara 3 kwa siku 7. Hatutaki uache hata siku moja. Na ikitokea dharura, aidha ukasafiri, Bila hayo maji, ukirudi itabidi uanze tena upya. Kwa hiyo kwa siku tunawaelekeza watu kuyanywa hayo maji mara tatu kwa siku, lakini tunahitaji unywe yakiwa ya uvuguvugu. Unaona? Kwa hiyo kuoga pia tunawaelekeza watu kuoga mara mbili. Uoge alfajiri kwa ajili ya kukinga nguvu za giza. Uoge tena baada ya jua kuzama ili mapepo yasikuhangaishi usiku. Sasa hii ya mchana ni kwa watu walio na mapepo, wanaosumbuliwa na mapepo, wamwage maji pia kwenye kivuli chake. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Make kuna wengine wana ndoto za ajabu ajabu. Kwa hiyo atakapo yaoga yale maji atakuwa amepata tena nguvu. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana mapepo kumhangaisha usiku. Kwa hiyo ndo maana tunahitaji hata kama utakuwa umeoga kwa sabuni, lakini baada ya kukauka, ya kuanzia na ya kumalizia, utumie bila sabuni. Ndivyo tunavyoelekeza watu.
Hapo sawa mzee wangu. Maendeleo ya Eunice yakoje? Ulituambia darasani.
Maendeleo yake, ameanza shule mwaka huu. Ameanza shule mwaka huu kwa bahati nzuri, kwenye darasa lao amekuwa wa kwanza. Amekuwa wa kwanza, ameongoza kwenye darasa lao. Alafu sasa hivi hana uoga. Kitu ambacho nazidi kumsifia sana. Unaona hata huyu mkubwa wake ambaye anamfuata, aliyemwachia titi, ni muoga muoga hivi.
Na aibu kidogo.
Ana aibu kidogo, lakini Yuni hana aibu. Unakuta anajibu kitu utafikiri ni mtu mzima. Kwa hiyo naona kuna maendeleo sana. Jinsi anavyokuwa akili yake inakuwa sana. Akili yake inakuwa kabisa. Kuna sehemu ambayo imebidi nisikitike. Kulingana na kiongozi wetu wa kiroho. Aliahidi kabisa kumsomesha Yuni. Lakini sasa hivi amegeuka tena. Nasikitika ninadaiwa mwezi wa 7 kwamba nilipe kuanzia mwezi wa kwanza.
Muhula wa kwanza.
Wakati aliahidi, na kwenye klipu kuna sehemu alisema, aliongea kabisa kwamba Yuni alimfuata akamwambia kwamba naomba unilipie, na akakubali. Lakini cha ajabu amegeuka tena. Amegeuka kwa nini? Sielewi. Wakati ni kiongozi wangu wa kiroho, hatujawa na ugomvi baina yetu na padre. Kitu ambacho najua alikuwa hataki ni kwamba kujenga goroto pale alipotokewa mtoto, ambapo ni nyumbani, hakukubali.
Ambapo ni nyumbani.
Ilibidi sasa tufanyeje? Mtoto anahimiza. Tulienda kwa mwenyekiti wa mapadri wa udekano, Father Ogola, Julius Ogola, ni paroko wa parokia ya Kowaki, ndiye mfasi wa baba askofu. Alituambia kwamba yeye hana mamlaka kwenye parokia nyingine. Aliye na mamlaka kwenye parokia zote ni baba askofu. Tulimwendea baba askofu, mimi na mama Yuni. Askofu wetu anaitwa Michael Msonganzila, askofu wa jimbo la Musoma. Alikubali kwamba tujenge goroto pale ilipotokewa mtoto, lakini alituambia tusijenge kubwa. Akasema kwamba yeye hana uwezo wa kuzuia amri kutoka juu. Kwa hiyo tujenge goroto, lakini isiwe kubwa kama ya pale kanisani. Na unavyoiona sio kubwa, sio kubwa.
Sio kubwa kulinganisha na ya kanisani.
Kitu ambacho nazidi kumshukuru Mungu sasa nikuambie leo, padre wa kwanza kulala kwenye goroto yetu amekuwa baba askofu. Yuni, hebu leta hiyo nani simu uone. Anaitwa Father Felix kutoka Kenya. Kabisa.
Alikaa laumu yeye, hakutaka
Yeye hakutaka kulala popote.
kwamba guest hotelini hapa.
Alisema kwamba ametumwa rasmi ili aje alale hapa siku tatu.
Tatu.
Aliporudi akatawazwa kuwa askofu.
Kweli kabisa. Anaitwa Father Felix.
Sasa hivi ni askofu.
Ni askofu. Ehe, hizi.
Yuni anazifahamu.
Ehe, yani ni nyingi mno. Unamuona ndiye huyu wa katikati. Ndiye huyu.
Sasa hivi ni askofu.
Ni askofu. Yani ni haya, ndiye huyu wa katikati. Namuona huyu. Yani alitutumia hatua nyingi. Alituma hatua nyingi sana. Hebu. Ehe, hapa anaonekana vizuri, ndiye huyu. Felix Rang'ala. Ndiye huyu sasa.
Sasa hivi ni askofu.
Sasa hivi ni askofu.
Aha.
Sasa Yuni, miujiza kama hii inapotokea kati ya watu, mambo haya yapo.
Usiende Yuni, tunamalizia. Unaongea na nani Yuni?
Yuni
Unaongea na simu?
yameweka sikioni tu.
Ehe.
Mambo haya yanapotokea kati yetu, make tulikuwa tunayasikia kwenye nchi za wenzetu huko, mara Fatima Ureno, mara Yugoslavia, mara Kibeho Rwanda. Sasa inapotokea hapa kwenye mkoa wetu na kwenye wilaya yetu ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mtu anabarikiwa na nani? Anayegawa baraka ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo tuwe na imani ili Mungu apate kutusaidia. Haya ni masuala ya imani, ndo bado tunazidi kusisitiza. Tusifuatilie kwamba Bikira Maria katika historia yake alikuwa ni mtu wa namna gani. Yusufu katika Biblia tuambiwi kwamba, maki kwenye Biblia haizungumzi sana Yusufu baba mlezi wa Yesu, haizungumzi sana. Hata kifo chake haiongelewi sana katika Biblia. Na kama kuna mtu anayenisikiliza sasa hivi aje aniambie kwamba maandiko sehemu fulani yule Yusufu ambaye alikuwa ni mlezi wa Yesu imeandikwa wapi kwamba alikufa wapi? Maana Musa tunaambiwa alikufa mlimani. Wengi tunaambiwa mtu fulani alikufa sehemu fulani. Hata mitume wa Yesu wengine tunaambiwa kina Tomaso walikufa sehemu fulani, wengi kabisa. Wengine waliuawa kwa mapanga, wengine walikatwa na misumeno. Je, Yosefu baba mlezi wa Yesu, historia yake katika Biblia alikufa wapi? Tunaambiwa kwamba alikuwa ni seremala. Hiyo ni ujuzi aliyokuwa nao. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kumwamini Mungu ambaye ameamua kumtokea mtoto mdogo. Wakati anatokewa huyu Yunis alikuwa na miaka 2 na siku 5. Mtoto ambaye huwezi ukamkaririsha kitu akaelewa kabisa. Sasa kuna sehemu nilisikia kwamba kuna kikundi fulani wanahitaji akue aje aseme mwenyewe. Bado ni sawa. Kwa mfano hata mimi kulea ni kazi. Hata na mimi natamani tu akue aje aseme mwenyewe, atakuwa ametupunguzia na kazi zingine. Maana hata sasa hivi anapomwagia mtu maji inabidi nimbebe, maana hawezi akafika kwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo ina maana akikua hatutambeba tena, mwingine atafanya mwenyewe.
Mwingine atafanya mwenyewe.
Kuna muda unakuta anashukiwa kiasi kwamba hata mimi ninapoandika kitu nasikia ninatetemeka.
Mtazamaji, nadhani mimi sina cha kuongeza. Tumekuwa na mazungumzo na mzee Julius Fabian Ogoti kutoka hapa kijiji cha Bukama. Eunice,
Yuni, njoo uage.
njoo sasa uwaage watazamaji wa BMG. Sasa hapa katikati kumekuwa na mambo mengi, lakini mtazamaji ni kusihi ya kwamba familia hii inahitaji maombi zaidi kuliko ambavyo unafikiria.
Njoo. Njoo basi.
Jaribu linapotokea katika sehemu, wakati mwingine linalenga kuvunja tu ile imani, kuharibu ile huduma na kadhalika na kadhalika. Sasa badala ya kuangalia madhaifu ya hawa wazazi, baba na mama, hebu jitahidi kuwaombea, kwa sababu huduma hii ni kubwa na lazima shetani ajiinue kwa ajili ya kuwapiga vita. Leo tu mimi itoshe kusema hivyo kwamba waombeeni na wao. Yaani usione kwamba familia hii imepata baraka, mtoto huyu anaponya watu, afu ukajiuliza mbona huyu mtoto hawaponyi wazazi wake? Hilo ni jaribu kubwa.
Hata Yesu aliambiwa kwamba jiponye mwenyewe.
Waombeeni. Hata Yesu aliambiwa jiponye mwenyewe, lakini akawa na imani, akaamba kwamba lazima maandiko yatimie.
Mwenyewe.
Sasa huwezi jua hiki ambacho pengine wazazi wanakipitia, usikihusanishe sana moja kwa moja na huduma ya mtoto. Cha msingi waombee, halafu basi Mungu atatenda sawa sana mapenzi yake. Mimi naitwa GB Pazo. Eunice, njoo tupige selfie moja hapa kidogo. Yuni anapenda picha sana. Pige selfie kidogo hapa, sema mbarikiwe.
Mbarikiwe.
Sisi hapa Bukama tuko salama, si ndio hivyo? Bukama tuko?
Salama.
Bukama ni salama, atakaye na aje. Atakaye?
Na
Aje na aje.
Sasa Eunice, hongera sana, umekuwa wa kwanza darasani.
naomba na mimi unipige picha nikiwa nimembeba.
Haya, sasa na mzee naye anataka apige picha akiwa amembeba Eunice. Haya. Sawa mtazamaji, bye bye. Nikutakie kila laheri.
Naomba tuwe na imani.
Tuendelee kuwa na imani.
Asante. Tuendelee kuwa na imani kabisa. Huyu ni Yuni na mimi ni baba yake.
Haya.
Amina.
Yuni amefurahi sana. Haya mtazamaji, hapa ndo Bukama nyumbani kwao na mtoto Eunice. Basi nadhani tumalizie hapa mahojiano yetu. Bye bye.
BMG pamoja daima.